Msanii The Ben ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri Rwanda, Burundi na Tanzania, lakini Waganda nao wakasema bwana, usitutanie hapa, tunampenda kuzidi sehemu yoyote ile. Sasa kupitia show ambayo alifanya tarehe 14 ambayo ilikuwa ni siku ya wapendanao, bwana The Ben amejaza ukumbi wote, yani huwezi amini, yani kile ambacho kilitokea siku hiyo ya tarehe 14 ilikuwa ni nyomi, yani ukumbi wote ulijaa, lakini pia vibe lilikuwa la kutosha kwelikweli. Anapo perform pale stejini, alivyokuwa akifanya show pale, perform nyimbo zake, basi watu walikuwa wanaitikia vizuri kabisa, yani walikuwa wanaamsha, yani kwamba waliokuja kusherehekea ama kupata burudani kutoka kwa The Ben pale Uganda siku ya tarehe 14 walienda kwa dhati kabisa, na ukiona ni kwamba watu wana vibe na vitu kama hivyo. Ukiona kitu kama hiki basi inakuwa ni kizuri sana, kwa sababu ni mara chache sana watu kuwa wanajaza ukumbi. Tumeona ni wasanii ambao wako internationals tu ndio huwa wanajaza kumbi mbalimbali, arenas kubwa kubwa na vitu kama hivyo. Sasa The Ben pale Uganda yeye amejaza ukumbi wote, yani umefurika kabisa, yani watu ni nyomi afu watu wana vibe. Ilikuwa ni tarehe 14 ya siku ya wapendanao ambapo yeye aliamua kwenda kuwaburudisha Waganda ili kuweza kupata kitu fulani hivi kizuri, kwa sababu nyimbo za The Ben pia nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri utazisikia ni nyimbo fulani hivi ambazo zinabembeleza, nyimbo za mapenzi nini vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital as usual, kama kawa sisi tunahusika kwa ajili ya kukupa updates kila siku na kila wakati ambapo tunakuwa tunapata taarifa yoyote ile kupitia EMP Digital, basi hapa unaweza kuipata. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kama nilivyosema hapo awali, lakini pia